Haya sasa bana, Soledad anamkabidhi mchizi Omari chumba chake, na Omari naye anakiangalia chumba, ah, see. Vipi kwani hujakipenda? Anambia, nimekipenda ila ninafikiria kuongeza kitanda cha mtoto hapa. Kitanda cha mtoto eh. Pia naweza kufuata marekebisho kitaka. Akaambia, ah, kama marekebisho basi hapa kitakaa kitanda cha mtoto. Akaja kuna kuona, ah, kwani unawaza nini? Nikawa nitakuja kuwa baba bora sana. Akamkabidhi funguo yake. Akamwambia asante sana, akaondoka. Sasa huko bana Juananga yuko na Natalia anapiga piga vibonge vya nyama. Ghafla bimvu inatokea simu ya bibi ya bwana Adrian, anampigia simu. Ah, mama, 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 tumbo langu. Ah, anasikia sauti ya mwana, anambia vipi, kuna nini? Kuna nini? Akamwambia basi jamaa, akamwambia nakuja. Akavua zile nguo za kwanza za kupika, akamfuata, akamwambia sikiliza, wewe malizia, mimi nitamalizia basi, wewe nenda. Akaondoka zake. Sasa huko Olga anamfuata Magos, anamwambia Magos, unaonaje tukaondoka tukaenda kutembea tembea? Akamwambia sawa, ni jambo zuri. Akamwambia basi mimi sina shida kama ni kwa sala kutoka huko. Akamwambia basi jiandae basi. Akamwambia Magos akatoa anacheka kwamba natoka out na Olga. Sasa huku bibi anafika Natalia hospitalini, anamwambia kimetokea nini? Niambie bana Adrian. Anambia mimi ninarudi tu namkuta naongea naye ndo ghafla damu inatoka, anaongea kwa kigugumizi hapo. Anambia basi mpigie basi mwenzake. Sasa Omar bana leo ndo ameripoti kazini na kwa Vicente pale garage. Omar anaona ile simu anaikata. Ya, akamwambia mimi nimempigia anakata simu. Akamwambia anakata simu. Bibi akazidi kuvurugwa. Ghafla daktari anatokea akamwambia bado hali ya mtoto haiko sawa. Jambo lile lilimfadhaisha sana mama. Sasa huku Constanza leo yuko mbwiya na leo alikuwa anaropoka maneno ya hovyo kwamba anataka anahakikisha Andrea atakuwa kama yeye, na anajutia sana jambo la kusaini talaka mapema kwa sababu jambo lile linamchanganya. Na huyo bibi yule house girl akawa anashangaa maneno yale. Sasa kwa bana Andrea anajua sasa ndio nitajichukulia polisi pesa nijekeke karibu na mkumbatie kumbatie, lakini bibi anazidi kumwashia moto kwa sababu yote haya umesababisha wewe. Akamwambia hamna shida, tutakuwepo pamoja katika jambo hili.